Mimi nasimama kwenye mada, muruke juu mwanguke chini. Na hoja kile kimetajwa pale, kimetajwa jina muumini, si sasa walioamini ni akina nani? Qur'ani 2:62. Sasa pigeni hiyo takibiri yenu, soma hiyo 2:62 Qur'ani,
Naam.
2:62 Qur'ani inasemaje?
Naam, anasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi,
Ehe, ehe, ndio, ehe. Wale walioamini mitume wa zamani huko wanatajwa one by one. Wa kwanza
hakika walioamini
wa mitume
na Wayahudi na Wakristo na Wasabai,
Wayahudi na Wakristo. Hapo kuna Waislamu? Hapo kuna Waislamu? Hapo kuna, endelea, itapatikana jina Muislamu hapo.
yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akatenda mema, basi watapata malipwa yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu.
Ehe, ndio, ndio. Hey. Hey. Hey, hakuna mahali Muislamu ametajwa. Wametajwa Wayahudi, wakatajwa Wakristo, wakatajwa Wasabai. Hiyo imekauka namna hiyo, mcheke mlie. Sasa akaja akasema lile andiko nililotoa, amesema yule ambaye Muhammad hawaobei ni wanafiki. Kumbe Muhammad hawaobei wanafiki. Wanafiki ni akina nani? Qur'ani 63:1. 63:1 Qur'ani. Hawa wanafiki ni akina nani? Soma hiyo. 63:1 Qur'ani.
Naam, anasema walipokujia wanafiki husema
Ndiyo. Wanapokujia wanafiki husema
tunashuhudia ya kuwa hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni nani? Kumbe wale wanasema Muhammad ni mtume, ndio nani?
Wanafiki, wanafiki, mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ndio nani? Wanaosema Muhammad ni nani? Mtume wa Mungu ni nani?
wanafiki.
Sasa hivi dakika zimeisha.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na dakika 5 za kujibu swali, lakini kwanza kuna kitu tunakiweka sawa. 63:3 Qurani. Unajua wakati unafunua, naomba hivi walimu wa Kikristo hapa watu wanatusikiliza, alafu kuna watu wanarekodi wanarusha mitandaoni.
63:3
Yaani ukizungumza hapa kihuni, aya unajua ina lengo fulani, alafu ukapindisha, hawa watu wote wataacha kutufuatilia siku za usoni, watatuona kwamba tumepungukiwa. Anakuja Ndacha akatolewa Kenya, katia hasara watu kulala kula, anazungumza kitu cha uongo, anapotosha hadharani tena wazi wazi. Hebu soma 63:3 Qur'ani, alafu uone hawa Wakristo wakishaelewa kama hawajaleta majuto kwa gharama wanazokugharamia. Hebu soma 63:3 Qur'ani.
63:1 tunaanzia pale alipoanzia yeye. Inasema wanapokujia wanafiki husema
Naam. Wanapokuja wanafiki wanasema, wanasemaje?
tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Mungu anasema wanafiki wanapokwenda kwa mtume wanamwambia wewe ni mtume wa Mungu. Endelea.
na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu
Na Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake. Akaishia hapo akakata. Alafu akasema wanaosema Muhammad mtume ni kina nani? Waislamu. Kwa Waislamu wanafiki. Sasa sikiliza Mungu anasemaje. Maliza.
na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa hakika wanafiki ni waongo,
Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo.
wanasema ya sadiki.
Wanasema wasio ya sadiki, yani mioyoni mwao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume, lakini mbele ya mtume kwa woga wanasema wewe ni mtume. Wasiokubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Wote mnakubali ukumbi huu? Ambao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Ndio wanafiki sasa hao. Nyie ambao hamkubali ndio wanafiki. Mwalimu wenu kaja kapiga mtama aya ya Mungu katika Qur'ani, alafu nyinyi mnamshangilia. Alafu nimejifunza kitu. Tulipomaliza hapa dakika za mapumziko, tumekaa wenzetu walichelewa sana, ndio walikuwa wanapewa mafunzo ya kuja kushangilia hata vitu visivyoeleweka. Wanakuja hapa, mtu linasema neno alieleweki, anakurupuka, Tanzania vile kakurupukia. Hebu eleweni haya yanayozungumzwa kwanza. Sasa sisi tunasema hivi 13:43 Qur'ani, 13:43 Qur'ani.
13:43 Qur'ani inasema Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Naam. Ndio Mungu anasema, wanasema waliokufuru, wewe Muhammad si mtume. Ehe.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Sema tutafuti ushahidi wa wanadamu. Mtume mwenyewe anajitetea, anasema Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Ehe.
ya kuwa mimi ni mtume,
Ya kuwa mimi ni mtume.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi.
Maliza. Anasema na yule mwenye elimu ya kitabu, lakini wasiosoma hawezi kujua. Sasa anasema miujiza. Mungu katika Qurani anasema sura 13 aya 7, wayaqulu alladhina kafaru, wanasema waliokufuru, laula unzila alaihi ayatu min rabbi, mbona hakuteremshiwa miujiza, atembeze viwete, vipofu waone. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kul, sema kwamba mimi ni muonyaji na kila kaumi ina uongozi wake, na namna ya kuongoza kwako Muhammad ni kuleta hoja na dalili, sio kuleta miujiza. Kila nabii alikuja na wakati wake. Wakati wa Yesu waganga walikuwa wengi, lazima aje mganga zaidi yao ili awazidi. Wakati wa Muhammad ni science na teknolojia, hoja. Muhammad lazima awe na hoja kuliko watu wote ili awe mtume anayepokea wahi kutoka kwa Mungu. Sisi ndio wafuasi wa mtume bwana. Njoo uulize swali dakika tatu nyingine. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu Mazinge.